E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza hapa kuposti picha katika mwonekano fulani hivi amazing kwelikweli. Location hapa ni Afrika. Unaona bwana, ni Afrika. Moja kati ya mwanadada ambaye anapendwa sana, mashabiki ni wengi sana. Alafu hapa kwenye comment section Hamisa akaja tu akaandika kwamba meet me where the sky touches the sea. Meet me where the sky touches the sea. Unaona bwana. So baada ya kuwa ameandika hivyo, mama yake akaja akaandika tu kwamba mamake na mama, mimi nakupenda sana. Huyu akaja akasema kwamba kwani akasharudi. Huyu akaja akasema kwamba akasharudi zamani mno. Yaani huyu hapa anaulizia kama Hamisa kasharudi kutoka Marekani, kitu ambacho kashatoka zamani sana huko. Huyu akaja akasema kwamba mama nakupenda sana, kwa sababu kwamba na dua usisahau kila siku kumwombea mwanao mama. Wanamshauri mama Mobetto. Huyu akaja akasema akaweka emoji za moto, mwingine akaweka emoji za moto, mwingine akaweka pia emoji za moto, huyu akaja akaweka emoji za love, huyu akaja akaweka emoji za moto, huyu akaweka emoji za moto pia. Kwa sababu kwamba maisha hayakosi changamoto, maumivu, kupoteza na kushindwa ni mambo yasiyoepukika. Lakini jinsi tunavyokabiliana nayo ndiyo inatutafuna. Kwamba lakini jinsi tunavyokabiliana nayo ndiyo inatutafuna. Tunapaswa kukubaliana na hofu zetu, tunapaswa kukabiliana na hofu zetu, kujisamehe sisi wenyewe na wengine na kuachilia vinyongo ili kusonga mbele zaidi. Alafu akaweka emoji za love na nini. By the way, ameandika ujumbe mzuri sana. Anasema maisha hayakosi changamoto, maumivu, kupoteza na kushindwa ni mambo yasiyoepukika. Lakini jinsi tunavyo kabiliana nayo ndiyo inatutafuna. Kwamba lakini jinsi tunavyokabiliana nayo ndiyo inatufafanua. Anasema tunapaswa kukabiliana na hofu zetu, kujisamehe sisi wenyewe na wengine na kuachilia vinyongo ili kusonga mbele zaidi. Yakaja akasema kumaanisha nini bebe? Kashapendwa. Yakaja akaweka emoji za kulia na nini. Kwa sababu kwamba Hamisa see you soon. Anasema nimeshaipata hati ya nyumba yetu ya urithi. Though haitakuwa rahisi kiivo. Huyu akaja akacheka. So huyu hapa anasema kwamba anakwenda kumdangia Hamisa soon. Kwa sababu tayari kashapata hati ya urithi, japo haikuwa rahisi kihivo. Huyu akaja akasema kwa emoji za kucheka, mwingine akasema he, kwa sababu kwamba watu wamecheka sana hapa. Kwa sababu kwamba nitakuwa pembeni yako kukusindikiza. Huyu akaja akasema we ni mwehu wewe. Kwa sababu kwamba mniombee tu jamani. Kwa sababu kwamba hata kizeka lazima uruke naye. Huyu akaja akasema niombee tu ndugu yangu. Kwa sababu kwamba shenzi sana wewe. Kwa sababu kwamba niombee aisee. Kwa sababu kwamba wewe ndo uligoma kabisa kwenda kwa P Diddy. Huyu akaja akasema ajifiche P Diddy akimkamata. Kwa sababu kwamba tumekumisi, rudi sasa. By the way, watu wanahisi kama bado yuko Marekani, lakini tayari kasharudi Bongo. Kwa sababu kwamba Hamisa, kwa sababu kwamba it's giving soft life pro max. Huyu akaja akasema kwamba nyumba ni furniture na furniture ndo sisi. Kwa sababu kwamba my cute girl. Huyu akaja akasema kwamba tunaotafuta comment ya Aziz Ki gonga like hapa. Kwa sababu kwamba all slides for me. Huyu akaja akaweka emoji za moto. Kwa sababu kwamba Mama Fantasy mimi nakupenda sana. Kwa emoji za moto na love. Kwa sababu kwamba pole kwa uzuri my dear Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba we ni kazi. Kwa sababu kwamba haya niambie kitamu au mbatata. Huyu akasema pia kwamba oh, by the way huyu hapa ameandika kwamba we ni kiazi. So huyu akaja akasema kwamba haya niambie kiazi kitamu au mbatata. Huyu akasema kwamba wewe utakuwa kitamu wewe. Huyu akaja akasema kwamba mbatata cha zege. Haya bwana, kwamba mbatata cha zege. Huyu akaja akasema Huyu hapa akaja akasema, akasemaje huyo? Anasema kwamba Mungu huyu, kuna midada mizuri humu duniani jamani. Alafu akamtagi hapa Hamisa Mobetto. So huyu hapa anasema kwamba kuna wadada wazuri kweli kweli, na moja kati ya wadada hao si mwingine ni Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba somebody, alafu akaweka emoji za love, mwingine akaweka love, mwingine akaweka love, huyu akaja akaweka emoji za moto. Kwa sababu kwamba Mobetto akaweka emoji za moto na love. Kwa sababu kwamba problem, alafu akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba manifest, huyu akasema pia kwamba umefuata nini huku, nitakuumiza. Huyu akaja akasema pia kwamba nisamee mkuu. Huyu akaja akaweka emoji za love na nini. Kwa sababu kwamba Mabero, huyu akaja akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba enjoy life my dear. Kwa sababu kwamba mswiti switi, huyu akaja akaweka emoji za love na nini. Kwa sababu kwamba my sweet, alafu akaweka emoji za moto. Huyu akaja akaweka emoji za moto ama love kama yote na nini. Kwa sababu kwamba Aziz Ki bado anapumua kwa mbali, anasema kwamba piga kwenye kichwa. Kwa sababu kwamba Azizi Funguo jana alikuwa anarukaruka tu uwanjani. Itakuwa kakumisi mno, muonee huruma. Huyu akaja akasema superstar wangu, binti mwenye akili nyingi na mstaarabu, endelea kupeperusha bendera vizuri. Kwa sababu kwamba mwanamke mrembo kuliko wote Tanzania na Afrika. Kwa sababu kwamba kama umemuona mpiga picha kwenye bangili, weka like hapa. Kwa sababu kwamba kwenye simu yangu inasema liked by Aziz Ki. Kwa sababu kwamba me too. Kwa sababu kwamba then I follow you to do the same to me. Kwamba then I follow you, do the same to me. Kwa sababu kwamba akili kama sufuria ya ugali. Kwa sababu kwamba Mungu wangu wa mbinguni, anasema jamani, huyu mrembo sana jamani. Mungu Baba jamani, hivi mnaona nachokiona mimi wakuru au?
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.